E bana, tayari jambo kubwa lishatimia. Aziz Ki, nyota huyu wa kabumbu ya klabu ya Yanga pamoja na mwanamtindo namzungumzia Hamisa Mobetto, waliweza kufunga pingu za maisha, kwa maana sasa ni mamoja. Licha ya ndoa hii kufanyika, of course mamake Aziz Ki anayefahamika kama Samantha Ki aliweza kuandika ujumbe fulani kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ulishangaza watu wengi, ambapo ujumbe huu aliuandika ni kama alikuwa anamuelekeza kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini amemtakia of course mtoto wake Aziz Ki kila laheri kwenye ndoa yake na Hamisa. Hii ni baada of course ya tetesi kwamba mamake Aziz Ki ni kama alikuwa anahitaji Hamisa, of course badala yake aweze kuolewa na mwanadada aliyeweza kuzaa na Stephane Aziz Ki. So kulingana na ujumbe huu ambao mamake Aziz Ki ambaye aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba hakuwa amejulishwa kuhusu ndoa hii na jamaa anaitwa Hersi Said ambaye of course ni rais wa klabu ya Yanga anapochezea of course Aziz Ki. Na Hersi aliweza kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikinukuu tu alichokizungumza ni kwamba Hersi, let me tell you something, you are nobody to organize my son's wedding. You just a poor leader who wants by fire, by blood to keep this boy in Tanzania. You can organize your wedding for him. He is as he for him if he is happy, alhamdulillah. But don't mention what is not true. You are spending your life to lie. That's you. Don't put this precious family in your nonsense, okay? Don't worry, he will up. God is one. How come I will just give you permission to do the wedding and I'm not there? How comes? How comes a girl wants a man and you get married without trying to know the family? It's not about, it was about contract, work and football. That's it. The boy has a lot of uncles. You can't be the one who organizes his wedding. You can't be the one who can go with the dowry. Nope, you can't. You are not part of my family and you will never be part of it. You too bad you be part of us. You don't like sneaky people. As for me, I was informed first in the social media and I congratulate my son despite everything. He decided to inform me, but I was on duty mission in Dakar. Just left yesterday. I asked to change the date because I was not informed. I was informed very late. I have to get prepared, so we have to change the date. No way, Mr. Sneaky has his plans already without his mom and his family. We are. So ebana, of course kizungu pale mtanisamee, manake ni kizungu alichokiandika mamake Aziz Ki na ni kizungu ambacho of course ni cha Burkina Faso. Either way, ujumbe huu nikinukuu tu ama nikiweza kui translate tu kwa jambo alipozungumza ni kwamba katika ndoa hii mamake Aziz Ki hakuwa amejulishwa of course na Hersi ambaye Hersi ni rais wa klabu bingwa ya Yanga. So ndoa hii iliweza kufanyika jana na ilienda vizuri, na of course tuliona kwenye video na mapicha ambazo ziko kwenye mtandao Aziz Ki yupo na yupo furaha ipo pale of course kwa wawili hawa, licha ya kuwa mama yake mzazi hakuwa amejulishwa kuhusu ndoa hii, lakini mama yake mzazi ameweza of course kumwish all the best, lakini anasema kwamba rais wa klabu ya Yanga ambaye ni Hersi Said hakumjulisha kuhusu bana ndoa hii. Sijui unachukuliaje swala hili kupitia hapo comment section, I mean comment section. Niachie maoni yako. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.